Baada ya Dar es Salaam Afrika kuingia mkataba na kampuni nyingine kwa ajili ya mechi za kimataifa, sasa mdhamini mkuu wa Dar es Salaam Afrika SportPesa amekuja na ujumbe mzito kuhusiana na klabu hiyo. Hapa Real Media tunakuletea taarifa hiyo moja kwa moja bila kupotezea muda. Taarifa hiyo inasema hivi kutoka SportPesa. SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young African Sport Club wa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mdhamini mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kipengele ya kuwa kifuani mwa Dar es Salaam Afrika kwa miaka ya soka 2022 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya Kafu lilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na ilikatisha tamaa sana ilipowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za Kafu kuhusu utangazaji, ufadhili uliopo na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yaliyohitajika kutoka kwa Kafu. Kampuni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa msimu miwili iliyopita ya Kafu, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizo bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki yetu ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa. Kwa dhati, uongozi wa SportPesa Tanzania, SportPesa. Hiyo ndo taarifa ambayo tumekuletea sasa kuhusiana na Dar es Salaam Afrika na SportPesa ambaye ni mdhamini wake mkuu. Kwa hivyo tusubiri kuona upande wa Dar es Salaam Afrika wao watajibu nini kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Sisi tuko hapa kupa taarifa wewe za uhakika. Hii ni Real Media. Asante sana na tukutane katika wakati mwingine. Bye bye.